Kuna kipindi mliona chama kina watu, matukio yanatokea, hakuna kinachozungumzwa. Mtu akitaka kunyanyuka kusema, wanasema oh, huyu anataka ku... Mimi tuhuma za kusema nataka kumpindua Mbowe na kujenga chuki hazijaanza leo. Chama kiko kimya, hakuna kinachoendelea, nchi inashambuliwa. Mimi nikasema mimi ni mjumbe wa kamati kuu, kwa nini tukae? Sauti ya kwetu ni sauti muhimu kwa nchi. Nikaenda kusini nikafanya mkutano kule wanaita sio Ndanda, jimbo kabla ya Ndanda linaitwaje? Nifanya mikutano miwili kabla ya Ndanda, vikao vya Ndanda, kabla ya Ndanda, na nikafanya Masasi. Baadaye tukafanya Kilombero, baadaye tukafanya Iringa mjini. O Heche anataka kumpindua Mbowe. Sasa hivi ndio naelewa na nitaeleza baadaye. Naelewa kwa nini ilikuwa inafanyika vile. Alipomweka Mbowe ndani miezi 8, baadaye akamtoa. Sema nimegundua hiyo kesi ilikuwa ya uongo, njoo tuzungumze, nchi yetu sote, tengeneze maridhiano na nini na nini, maneno mengi yakaweka. Ikateuliwa timu ya kwenda kuzungumza. Mimi nilikuwepo miongoni mwa watu wangapi? Mwenyekiti Mbowe, John Mnyika katibu mkuu, wakili Mtobesya, mimi na dada mmoja anaitwa Zeudi Mvano kutoka Zanzibar. CCM makamu mwenyekiti wake wakati huo Abdurahmani Kinana, mzee Chenge huyu anayetoka hapa kwenu, naibu spika wa bunge la Zanzibar kwa wakati fulani, marehemu Jenista Mhagama, na baadaye Jenista Mhagama akatoka akaja George Simbachawene akiwa waziri wa nchi ofisi ya rais, sijui manini nini huko, na mzee mmoja mwingine kutoka Zanzibar. Naenda Ikulu mara ya kwanza tukazungumza, Samia akaeleza mambo mengi sana. Akasema, ndugu zangu wote tuliumizwa kama nchi, tumepitia kipindi kibaya, sisi wote ni Watanzania, nchi ya kwetu sote. Mimi ni Muislamu, sitaki kuonea mtu, sitaki kudhulumu mtu. Najua yaliyojitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 na najua yaliyojitokeza kwenye uchaguzi wa 2020. Mimi nikiwa kiongozi sitaki mtu yoyote aonewe, atekwe, aishi bila amani. Sitaki wakati mimi naongoza mtu aishi kwa hofu, mtu aishi bila amani. Sitaki watu watekwe, sitaki watu washambuliwe kwa risasi. Hii nchi ya kwetu sote, tunaweza kuiongoza wote. Twende kwenye uchaguzi ambao ni huru. Tena anasema kwa nini mtu aibe uchaguzi wa kitongoji au kijiji au kata? Tukasema mtu huyu hapa. Kwa ndugu zangu, naomba mwende mkae mjadiliane. Kinana kwa upande wangu ni makamu mwenyekiti, kwa hiyo kila mtakachokubaliana tutakuja tutakiweka sahihi. Na kuna jambo moja la muhimu sana nataka mlikumbuke hapa. Mwanzo tuliweka masharti kwamba hatutaongea na CCM au na serikali au na mtu yoyote isipokuwa moja, mwenyekiti wetu Mbowe awe nje; mbili, watu waliokuwa nje ya nchi waachiwe; tatu, mikutano ya hadhara ifunguliwe kwa sababu ni haki ya kisheria ambayo tunao tangu 92; nne, watu wetu wanaofukuzwa fukuzwa na walioko magerezani waachiwe. Hayo ni masharti tuliyoweka. Wazungu wanasema Preconditions. Kabla hamjaenda kwenye mazungumzo, mnalei kitu kinaitwa foundation, mnajenga msingi. Huwezi kuja kujenga nyumba bila msingi, sio? Mnaweka foundation. Mazungumzo yetu yatakuwa na nini? Kwa mambo tuliyokuwa tunaenda kuzungumza ni mawili tu. Haya mengine yote tulisema ni condition kabla ya kuingia kwenye mazungumzo. Mambo tuliyokuwa tunaenda kuzungumza ni upatikanaji wa katiba mpya na sheria mpya za uchaguzi. Ndio mambo tuliokuwa tunaenda kuzungumza. Matokeo yake, siku ya kwanza tu au ya pili, mimi niko on record na mtu yoyote asimame hapa aseme nilimwambia mwenyekiti Mbowe, huu ni uongo, huu ni uongo, ni upotezaji wa muda. Kwa sababu moja, tulisema COVID-19 watoke bungeni. Kwa nini hawatoki? Na hao watu ndio waliwapeleka kwa njia ambazo sio halali. Na lile jambo nililosema kwamba chama kilikuwa infiltrated linakuja kuungana na hawa COVID-19 pia. Kwa nini hawatoki? Cha pili, kwa nini nachukua mwaka mzima mikutano ya hadhara bado inazuiliwa? Kwa sababu sheria ipo tangu 92, katiba iko wazi. Hii mikutano ilifungwa na Magufuli kibabe. Kama huyu mama tumeenda Ikulu anasema yaliyokuwa yanafanyika na Magufuli sio sheria, si ayafute kwa kauli yake? Hivi inahitaji miezi miwili? Ni kusema tu jamani, haya mambo siyataki. Ilichukua mwaka mmoja na nusu, na mpaka siku tunaenda eti kufungua mikutano ya hadhara ikawa kama tunaenda kupewa kitu kikubwa, wakati sheria ilikuwepo. Yaani nchi hii unatengeneza tatizo, alafu wewe mwenyewe unajifanya unatatua tatizo, alafu unataka watu wakushangilie. Sasa kwa wale watu wenye akili wanaosema mbona hili tatizo umetengeneza wewe, hao ni wabaya. Hao ni wabaya. Kwa ndugu zangu, tukaenda tukapoteza muda mwaka mzima na kitu. Tukafika sehemu tunabadilisha tu vikao kwenye mahoteli, si mara Sea Cliff, mara nini, mara Protea, mara nini. Ikafika sehemu kulikuwa na mambo mengi sana kwenye yale mambo. Wasema huu ni udanganyifu. Tukawaandikia CCM, tukawaambia sasa government speaks on paper. Serikali huwa inazungumza kwa maandishi, sio maneno. Tumechoka na maneno yenu. Sisi tumeleta mambo tunayotaka yatekelezwe. Leteni commitment yenu. Tumeeleza namna tunataka mchakato wa katiba uamuliwe, tumeeleza sheria tunavyotaka iwe, tumeeleza wajumbe wa kamati hizo, tumeeleza mapendekezo yetu Chadema haya hapa mezani, leteni ya kwenu. Siku hiyo hiyo wakatuletea maandishi, wamekataa kila kitu tulichopendekeza. Ukawa mwisho wa ule uhuni ulioitwa maridhiano. Mnanielewa vizuri wana Chadema? Baadaye ikaonekana Heche ndio alikwamisha maridhiano, ndio walikwamisha maridhiano. Nikachukiwa sana kwa sababu unasema kweli, na mwendelezo wake umekuja kujitokeza mwaka huu na kipindi hiki, kwa sababu ya yale mambo yaliyokuwepo ya maridhiano yaliposhindikana, tukaenda kwenye uchaguzi mkuu. Mwenyekiti Mbowe akasema jamani, kwa sababu hata kama hawajabadilisha walituahidi, twende kwenye uchaguzi. Kaenda uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Nini kilichojitokeza? Yalikuwa mabaya kuliko hata ya mwaka 2019. Uongo kweli? Watu wakauawa, watu wetu wakaondolewa nchi nzima, hawajui kusoma na kuandika. Juzi nilikuwa mkoa wa Mara, mwalimu mkuu mstaafu amefanya kazi serikalini miaka 28, akaambiwa hajui kusoma na kuandika, anagombea kijiji.
Mtu wa CCM darasa la saba anajua kusoma na kuandika kuliko mwalimu ambaye amefundisha kwa miaka 28. Kisa yuko Chadema. Ukafanyika huo uhuni nchi nzima. Tukaenda kwenye uchaguzi wa ndani ya chama, yaliyotokea wote mnayajua. Tundu akasimama na mimi nikasimama, tukashinda uchaguzi. Tuliposhinda uchaguzi, unategemea watu ambao walikuwa Chadema, wanajifanya ni wanachadema, wameongoza sisi tukiwa tunawasapoti, tunawaunga mkono miaka yote hii. Waliposhindwa tu wakageuka kuwa project wao. Chadema kwao ni wao tu kuwa viongozi, wakishinda wengine it's me or the highway. Sasa nataka niwaambie wanachadema, mwenyekiti wetu Tundu alisema Chadema anayoiongoza ni Chadema ambayo haitaki mzaha, inataka mabadiliko ya kweli, na mimi nasimamia kwenye mstari. Nyie mnasema, nyie mnasema Chadema ambayo haitaki mzaha inataka haya mambo yafike mwisho, yafike mwisho, mwisho, yafike mwisho. Imekuwa muda mrefu, giza limekuwa muda mrefu sana, usiku umekuwa mrefu. Sasa tunataka giza, tunataka nuru, tunataka usiku uondoke, tuanze upya. Sasa haya yanayokukuta ni katika mapambano ambayo tunayasimamia, ambayo tumekubali na tumeapa tutayasimamia. Tungali hai, Mungu anatupa pumzi, na kwa sababu tunaamini hatutakufa mpaka tutakapofanikisha yale mambo ambayo Mungu ametutuma, tutasimamia. Kwa pole Messi. I totally understand unavyojisikia. Sio kwa sababu wanakosa. Mimi kwa siku hizi kadhaa tangu nikiwa nilisema hili jambo nikiwa Njombe, nafuatiliwa, magari yanabadilika, linatoka hili linaingia hili. Kila ninapotembea nyuma yangu kuna magari, na bahati nzuri na mimi na watu, kwa hiyo na gari iko mbele, nyuma yangu na mimi naweka watu wanapotembea. Kila hizo gari zinazonifuata wanapiga picha, wanarekodi, wanafanya nini, na wao wanafuatilia. Wakijaribu kutoa ambush tutashughulikiana. Na ulinzi wetu ni nyie wananchi. Hatuwezi kuogopa kufanya kazi. Kwa mfano, hivi kwa nini gari zinakufuatilia ambazo ukisoma namba zake, ukijaribu kuangalia registration ya hiyo namba, sio namba halisi ya hiyo gari? Kama hakuna nia ovu ni nini? Kwa mfano leo Land Cruiser, mimi nimesimama tu Bariadi, nafuatiliwa na gari zaidi ya sita, hii inapita hivi, inapita haya, si Land Cruiser, si, wanapiga picha, utafikiri mimi ni mhalifu. Ni kiongozi wa chama cha upinzani ambaye nimekataa, siwezi kununuliwa, siwezi kuwekwa kwenye mfuko. Hilo nimekataa. Hakuna mfuko unaonitosha mimi, hakuna mfuko wa mtu unaotosha mimi kukaa ndani yake. Nimekataa. Sasa hivi vitisho hivi, tafuteni pengine mfano. Nimesimama tu, kuna gari T 339 EQD inanifuata nyuma, wanabadilishana. Hii gari tumeisoma ni namba ya trela na kubeba mizigo. Maana yake ni kwamba hiyo gari ikikufanyia tukio, wakienda kuisoma ionekane kwamba hiyo namba ni ya trela, haipo. Kwamba sasa ionekane wewe unasema ni Toyota Land Cruiser Hardtop, lakini ukweli wa hii gari ni Hardtop. Kwa hiyo hiyo kesi iwe ngumu. Na watu wanaofanya hivi wanafanya zama hizi za sayansi na teknolojia ambazo zimesogea sana.